Baada ya kutueleza kwamba istamarrat da'watuhu alayhi salatu wassalam zuha 13 sana, iliendelea kazi yake ya dawa kwa Mtume Muhammad sallama mpaka miaka 13 akiwa katika ardhi ya Maka, hatta amarahu Allahu bilhijra ila almadina, mpaka Allah tabaraka wa taala akampa amri Mtume wa Allah ahajiri kuelekea Madina, allati, mji wa Madina ambao nawwaraha Allahu tabaraka wa taala birasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah aliutia nuru mji huo mtakatifu wa Madina kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hajara ma'u ashabuhu, pamoja na mtume wa masahaba zake nao pia wakahama. Watarakul amwala wal aulada wad-dur, wakaacha mali, wakaacha watoto, wakaacha majumba yao, na yote haya waliyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wadhalika fi sabilillahi tabaraka wa taala, waliyafanya hayo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walamma wasala ila almadina, alipowasili Mtume Muhammad sallallahu katika mji mtukufu wa Madina, awahu ahluha, walimpa makazi wakazi wa mji wa Madina, wanasaruhu, wakamnusuru, waazzaruhu, na wakamtetea sana, wakampa nguvu kweli kweli. Waadu annasa kullahum liajlihim sallallahu alayhi wasallama, waadau nnasa, na wakawafanya maadui watu au wakajenga wahasama na watu wote kwa ajili yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu wote ambao walikuwa dhidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao baada ya kumpokea, ina maana watu wa Madina sasa wakajenga chuki na uhasama na watu ambao walikuwa hawa ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wakawa ni maadui zao. Kwa kitendo cha kuwasili katika mji mtukufu wa Madina, hali ya kuwa muhajirina wameacha mali zao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, majumba yao, wamekuja Madina hawana chochote. Nini kilichofuata? Ndipo anaposema wawasaul muhajirina biamwalihim wa durihim, hawa maanswari wakawaliwaza hawa muhajirina kwa mali zao na majumba yao, bal wa azwajihim, bali si tu kwenye mali, si tu kwenye majumba, bali wakawaliwaza mpaka kufika kitendo cha mtu kuacha mkewe au wake ili ndugu yake aliyetoka Maka aweze kunusurika naye awe na mke katika mji wa Madina. Walifikia hatua hiyo. Ni hatua nyeti sana, na ikifika pahala Waislamu kuwa na mapenzi na mshikamano wa dhati kama huu, kiasi ambacho mtu lake ndio la mwenzie, la mwenzie ndio lake, wameshikana katika hali zote, na ndio maana ya udugu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu, waumini ni ndugu. Katika udugu huu Mtume Muhammad salama akaueleza kwa mfano ueleweke vizuri. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasadi idha ishtaka al'udhu minhu tadaa lahu sairu jasad bis-sahr wal humma au bil humma wa sahar. Anasema Mtume sema kuonesha udugu huu, mfano waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na kusaidiana kwao ni sawasawa na mwili. Utazameni mwili, ikitokezea kiungo kimoja katika mwili kinauma au kimpata matatizo, sawa iwe ni jicho au kidole au ubavu, goti, chochote ambacho ni kiungo cha mwili wako, basi si tu kiungo kile husika ndio kitachoishi na mazingira magumu na uchungu, bali vitashare viungo vyote kwa maumivu na kukesha. Mfano huu ndio wanatakiwa waumini wawe.
Na ndio ambao walionyesha maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhiki wameshare wote katika dhiki, furaha wameshare wote katika furaha. Sisi tukitaka tufikie walikofikia wenzetu, tufikie kiwango hichi cha mapenzi ya dhati baina yetu sisi katika hali zote, kupendana, kuhurumiana, kusaidiana. Kama unavyoona maisha ya nyumba yanavyotakiwa yawe, ndivyo maisha yanavyotakiwa yawe Waislamu kwa Waislamu. Ndio maana mwanachuoni mmoja akasema, ili msimamishe utawala wa Kiislamu duniani, anzeni kusimamisha utawala katika majumba yenu. Onesheni seriousness ya dini katika majumba yenu, mapenzi ya dhati baina mke na mume, baina mume na wake zake, lakini baina ya mume na watoto na familia yake, namna gani anavyoisukuma na kuhendo mazingira yale, ndiyo anayetoa ishara sasa kweli nyinyi mnastahiki kushika hatamu na kusimamia ulimwengu huu. Na haya ndio wenzetu walikuwa nayo, mapenzi ya dhati waliyadhihirisha kweli kweli, kiasi ambacho mtu akaona tabu kumpa mwenzie makazi, kumpa mwenzie mali aliyokuwa nayo, anampa mali, ambia chukua, fanyia kazi. Lakini hakuishi hapo, tafuta katika wake zangu, chagua unayemtaka wewe, sio unamtaka mimi, unamtaka wewe. Ukiniambia huyu mimi nitaongea naye, nitampa talaka, akimaliza ida wewe muoe wewe. Hivyo ndivyo alivyofikia. Wanasema mwandishi wa kitabu chetu, wawasau almuhajirina biamwalihim wa durihim bal wazwajihim, wakawaliwaza hao muhajirina wakazi wa Maka wakati huo kwa mali zao na majumba yao, bali hata wake zao. Watu wa Ansari Madina waliwaweza kuwazawadia kuwapa wake ndugu zao kutoka Maka. Fakana al-ansariyu alladhi lahu zawjatani, alikuwa yule ansari ambaye yeye ana wake wawili. Yaqulu lilmuhajiri, anasema kumwambia yule muhajiri, yani aliyetoka Maka, ikhtar ayyahuma shi'ta, chagua yoyote katika wawili uliompenda, chagua umpendaye, utalliquha, mimi nimpe talaka, nimwache. Fatatazawajaha, alafu wewe uweze kumuoa huyo. Mtu kafikia hatua hiyo, kafikia kuyafanya haya. Sisi leo sunna hii na mwenendo huu wa wema waliotangulia hatutaki kutabikisha katika maisha yetu. Hivyo unadhania hawa masahaba hawakuwa wana ikhtilafu katika maisha yao? Hawakukosana katika maisha yao? Walikosana na walikuwa na ikhtilafu. Pamoja na hayo yote bado waliishi kama kitu kimoja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya la ilaha illallah, kwa ajili ya Uislamu huu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhamau bainahum, ndio sifa yao walikuwa nayo masahaba. Chagua unayemtaka, mimi nitampa talaka, utalikuha, nitamwacha, fatatazawajaha, wewe itakuwa sababu ya mimi wewe kumwoa. Utalikuha amri, nitamwacha, jawabu yake ya amri, fatatazawajaha, wewe utamuoa huyo. Allah atuambia ndani ya Qur'ani uthibitisho haya ambayo yanazungumzwa, anasema walladhina tabawwa'u ad-dar wal imana, na wale ambao waliofanya makazi pamoja na kuwa na imani. Wao waul maiya, wamefanya makazi into bracket Madina, yani hawa tunaozungumzia Ansari, lakini hali ya kuwa wenyewe wana imani pamoja na imani yao ya Allah, min qablihim, kabla ya muhajirina kuja katika ardhi ya Madina kwa maansari. Yuhibbuna man hajara ilayhim, hawa ansari wanawapenda wale waliohamia kwao ambao ni muhajirina.
Wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawahisi katika nafsi zao haja, uzito, choyo, mimma utu, katika kile ambacho wamepewa hao muhajirina. Aya nyuma ambayo ilizungumza lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula ulaika humus sadiqun. Allah akizungumzia mali iliyopatikana katika vita. Kwa hivyo fungu katika hiyo mali apewe nani? Wale mafukara, wahitaji, katika wale waliotoka Maka kuja Madina, waliondoka wao kama wao na nguo iliyokuwa mwilini tu kuja zao Madina, basi fungu apewe watu wa aina hiyo waliotolewa katika miji yao wakasamehe mali yao, lengo watafuta fadhila za Allah na radhi zake, wanamnusuru Allah na mtume wake, wanainusuru dini ya Allah. Kazi yao ni kwa ajili ya kutetea dini tukufu ya Uislamu. Hao ndio wa kweli, hao ndio waliothibitisha imani yao. Kwa kile ambacho walipewa wao, Ansari hawakupewa, walipewa hawa. Kwa hiyo Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, yeye ndio aliwaumba, yeye ndio anajua vizuri, anajua A to Z, ndani nje, nje ndani. Wallahu alimu bidhati suduri, Allah anajua kilichokuwa ndani ya moyo, kile Allah anakitambua. Wanasema hawa Ansari, kitendo cha kupewa muhajirina fungu katika ile, wao wasipewe, kitendo kile hakijawauma hata mara moja, bali walikifurahia, hawakuona choyo chochote. Leo wewe Muislamu, unapotokezewa mtu katika hali ambayo hapana budi huyu asaidiwe katika fungu wa aina lile lile, basi wewe hata kama hukusema, basi bado nafsi yako inaonekana kuwa nzito, na mimi kwa nini sipewe? Hii tatizo. Wale kwenye nyoyo zao hawakuona uzito wote, hawakuumia, hawakuona choyo kabisa kabisa, ni burudani kabisa. Wewe umejikaza, umeumia kwenye moyo, lakini unaweza ukaropokwa na ukasema neno ajabu sana. Kisa kwa nini hujapewa? Wenzio hakuwa hivyo, walichoangalia tu kilichofanyika kina malengo gani? Kuinusuru dini ya Allah, kutoa nguvu na msaada, watu wafanye kazi, hawa wanastahili kwa mazingira yao wapewe, nyinyi msipewe kwanza. Allah anasema hawakuona uzito wote, wala yajiduna fi sudurihim, hawakuhisi, hawakuwa katika nyoyo zao na nini, haja, choyo, mimma utu, katika yale ambao hao muhajirina wamepewa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali lokuwepo sasa wanawapendelea zaidi ya muhajirina dhidi ya nafsi zao, walau kana bihim khasasa, hata kama kwao hawa ansari kuna shida, khasasa, kuna dhiki, lakini bado wao wanapendelea wapewe hawa. Hawa wageni wameacha kila kitu, wamekuja hapa, basi still bado wanataka hawa wapewe zaidi, hata kama wao wanahitaji. Daraja hiyo Waislamu tukifikia, tujihakikishie mafanikio haraka sana. Lakini ikiwa bado nyoyo zetu hivi zilivyo, hazina mapenzi, hazikushikana, lako lako, lake lake, shida yake yake, yako yako, haya si maisha ya mshikamano wa Uislamu kwa dhati, sio. Lakini watu kujuana katika hali zote, ndio dini inavyotaka tuwe hivyo. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhum ba'dha. Tumesema, alisema mpaka akaashiria kwa vidole, washabaka baina asabia, kuwapatanisha kwamba muumini kwa muumini mwenzie ni sawa sawa na jengo, uimara wake ni jengo lote kushikana kwa pamoja. Ikitokezea upande mmoja ukaachia, hakuna uimara tena. Ndivyo ilivyo muumini kwa muumini mwenziwe. Sisi haya tuyaone kabisa.
Shida yako yako yake yake, hata habari huna wala ufikiri kabisa kabisa. Tunaishi maisha ambayo si ya Kiislamu, ni maisha ya kijahili ambayo waliishi majahili kabla ya Uislamu. Maana zikaita asrul jahili, ni zama za ukatili, hakuna mapenzi, hakuna ushirikiano. Ndio zile ambazo tunazitabikisha katika maisha yetu ya leo. Mapenzi haya tutakapoyarejesha kwelikweli Waislamu kama walivyokuwa wenzetu, ndio source na sababu ya mafanikio. Waman yuka shuha nafsihi, yeyote atakayeepushwa na uchoyo wa nafsi yake. Waman yuqa shuha nafsihi, atakayeepushwa na uchoyo, ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihuna, hao ndio waliofaulu. Atakayeepushwa na uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio waliofanikiwa. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao. Al-Hashri aya nambari 9. Wastamarra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi da'watihi, akaendelea mjumbe wa Allah katika kazi yake ya da'wa ya kulingania, hatta shamilat aljazirata kullaha, dawa hiyo ikaenea jazira yote, jazira yote ikaenea. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo inaitwa Saudia, Almamlakatu Saudiyatu Alarabia, Almamlakatu Alarabiyatu Saudia inaitwa hivyo, lakini asli na ilivyokuwa na ilivyoitwa katika maisha ya uhai wa Nabii Muhammad sallama imeitwa Jaziratul Arabia. Jazira ndo lugha sahihi. Tarehe nyingi zikuandikia zinakwambia jazira, ikiitwa hivyo. Leo inaitwa Saudi Arabia kwa lugha ya Kiswahili, wenyewe wanaita Almamlakatu Alarabia Saudia. Ila an jaa alyawma hatta shamilat jazirata kullaha illa an jaa alyawma alazim alladhi fataha Allahu fihi li rasulillahi sallama. An jaa alyawm alazim, weka neno dhumma kwenye mimu, alyawm alazim, mpaka ikaja siku kuu, siku tukufu, alladhi, siku ambayo fataha Allahu fihi li rasulihi sallama, Allah alitoa ukombozi katika siku hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaitwa Makkatul Mukarrama, Maka tukufu, Maka iliyotukuka. Wadakhala alwa fil islami, wakaingia watu wake katika Uislamu. Wadanat ba'da dhalika aljaziratu alarabia kulluha li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadanat ba'da dhalika aljaziratu alarabia kulluha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Danat, na baada ya hapo sasa Maka tukufu ikatii, ikanyenyekea yote, jaziratul arabiyatu kulluha, yote li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani Maka yote, eneo maeneo yake yote sasa yakawa chini ya mamlaka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa baada 23 sana min ad-da'wa wal jihadi, na baada ya miaka 23 ya ulingano ya dawa na mapambano, jaa alqadaru almahtumu almusaddiqu, ilikuja kadari ambayo tayari ishahukumiwa, ishapangwa. Almusaddiqu liqaulihi ta'ala, kadari ambayo inathibitisha, inaithibitisha, yenye kuthibitisha liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Nabii Muhammad isipokuwa ni mjumbe. Kad khalat min qablihi ar-rusul, Imepita kabla yake yeye mitume. Afa immata au kutila, iwapo atakufa au kuuliwa, atakufa kifo cha kawaida au atauliwa. Inqalabtum ala aqabikum, hivyo nyinyi mtarudi nyuma visigino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yeyote atakayegeuka juu ya visigino vyake, kwa maana akarudi nyuma, falan yadhurra Allah shay'a, ajue kwamba hatamdhuru Allah kwa chochote. Wasayajizi llahu shakirina, na Allah tabaraka wa taala ataendelea kuwalipa wale wenye kumshukuru. Watiifu ndio watakaoendelea kulipwa, lakini nyie mtakaorudi nyuma eti kisa amekufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkaacha dini, nyie hamtudhuru ila nafsi zenu, na mtakuwa mmejinyima malipo yaliokuwa matakatifu ambayo mlikuwa nayo kwa Allah yatafutwa na hamtopata malipo tena, kwa sababu mmeritadi baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hii inaashiria vizuri, tutaona mbele kwenye tukio hili baada ya kufa Abubakar anasimikwa rasmi, anapewa jukumu la kuongoza. Kipi kilitokezea mpaka hii ikasomwa ikaonekana kama ndio mpya? Tukio la kifo chake lilikuwa ni zito, baadhi ya wengi wakaona haiwezekani, haiwi, lakini aya ndo hizi zikasomwa, watu wakafahamu, pamoja na kwamba walikuwa wagumu na wazito kuelewa ukweli kwamba mtume kafariki. Ali Imran aya nambari 144. Wakaannama adhlamat ad-dunya inda hadha alhadith aljalal, kana kwamba adhlamat ad-dunya, dunia imeingia kiza totoro, inda hadha alhadith aljalali, kwenye tukio hili ambalo ni kubwa sana. Wa kaifa la yakunu kadhalika, vipi siwe hivyo? Dunia ilijinamia, kiza kimeingia, watu hawaoni mbele, wana kama haiwezekani, aya hawazioni tena, kiza kimeingia, watu hawaoni tena ukweli. Anasema wa kaifa la yakunu kadhalika, kwa nini siwe hivyo? War rasul sallallahu alaihi wasallam yakulu, na mjumbe wa Allah anasema, idha asaba ahadukum musiba, akipatwa mmoja wenu na msiba wowote, faliyadhkuru musibatahu bi, akumbuke msiba wake kwangu mimi. Akipata msiba yote nyinyi katika nyinyi, basi akumbuke msiba wake kwangu mimi. Atahisi rahisi kabisa. Ukipata msiba wote, umefiliwa mke, mwanao, sasa jiliwaze kwa kukumbuka, je, iwapo nitaondoka mimi itakuwaje kwako wewe? Fa innaha a'dhamu almasaibi, msiba wangu mimi ni msiba mkubwa kuliko misiba yote. Sasa ikiwa mtume maneno yake ayazungumza, vipi dunia isiwe kiza kwenye kifo chake? Idha asaba ahadakum musiba, ikitokezea mmoja wenu kapata msiba, falyadhkuru musibatahu bi, akumbuke msiba wake ataupata kwangu mimi. Kwa nini? Fa innaha a'dhamu almasaib, msiba wangu kwake ni msiba mkubwa kuliko misiba yote. Alhadith akhrajahu Ibn Sa'di Tabaqat al-Kubra wa sahahu al-Allama Albani fi silsilati al-hadithi sahiha rakam 1106. Hadithi ni sahihi. Anasema falam yusib al-alam, haujapata msiba ulimwengu, mundhu khalaqa Allahu al-khaliqa, tangu Allah alipoumba viumbe, bimsibatin, kwa msiba a'dhama min musibati mauti rasulillahi sallama, msiba mkubwa zaidi kuliko msiba wa mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndo msiba mkubwa kuliko misiba yote ulimwenguni. Umsiba wote utakao kupata wewe, basi jiliwaze kwa kurejesha kaondoka khairu khalqillahi, nani wa kubakia tena? Afa immitta afahumul khalidun, Ikiwa wewe Muhammad utakufa, wao watakaa milele. Innaka mayitun, innaka mayitun, wewe ni maiti utakufa. Wa innahum mayitun, na wao ni maiti watakufa. Fahadhi Fatima, anasema huyu hapa Fatima bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma mata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipokufa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuhudu yake, qalat bi Fatima, alisema, na alikuwa ni kipenzi chake kweli kweli, ya abatahu, e baba wangu, e baba yangu wewe, ya abatahu, e baba yangu. Ajaba rabban, kamwitikia Mola, wadaa, na ajaba rabban daa, kamwitikia Mola amemwita. Ya abatahu, e baba yangu wewe, fi jannati alfirdausi ma'awahu, katika pepo ya Firdausi ndiyo makazi yake. Ya abatahu, mara tatu, e baba yangu. Ila Jibrila nanau, kwa Jibril tunapeleka taarifa ya huzuni ya kifo chake. Jibril ndiyo ambayo kana kabirul manaa, mwaminiwa mkubwa wa malaika, ambaye aliyeteuliwa na Mola mtukufu, anayeunganisha baina ya kauli ya Allah kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah analeta kwake, yake anapeleka kwa Jibril, tunapeleka taarifa ya huzuni ya msiba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya abatahu, maneno hayo kayazungumza mara tatu Bi Fatuma kwa namna ya huzuni ilivyokuwa kubwa, amekufa baba yake kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Hadithi janu Tirmidhi, kitabu al-Manaqib Rasul sallama, babu fadhl nabii sallama, hadith nambari hiyo, wa Sunan Ibn Majah, kitabu Janaiz, babu wafat nabii sallama, wa sahahu al-Albani fi sahih fi sahihi Sunan, ameisahisha Albani kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Wa hadha Anas ibn Malik yaqul, na huyu Anas ibn Malik anasema, Anas alipowasili tu Mtume Madina, Anas mama yake bibi maarufu Rumaisa Umu Sulaim ndio mama wa Anas. Aliyefika tu alisilimu bibi huyu, Bibi Rumaisa, akiwa na mmewe Malik. Mume hakutaka kusilimu, wakawa wanavutana juu ya mtoto huyu Anas. Mama anafanya kazi ya dawa ya kumlakinia mwanaye maneno matukufu la ilaha illallah, kumwelimisha, kumpa zaidi dini. Yeye ameshasilimu bibi huyu, na mjumbe aliyetoka Maka kuja pale Madina, bibi anasilimu, akaanza kumlingania mwanawe na kumweka sawa mwanawe, bado mdogo sana. Bwana Maliki hataki ugomvi. Mwisho wa siku bwana huyu akafariki katika mazingira tatanishi, hakuonekana tena baada ya kilio cha muda mrefu cha bibi huyu juu ya mume wake huyu. Allah aliamua kwa bibi bwana huyu kufariki, bibi akabakia hana mume tena na mwanaye tu Anas ndiye alikuwa naye. Anawasili Mtume Madina, bibi huyu kwa mapenzi ya mwanawe. Tazameni ikhwan, al-ummu madrasatun idha adadtaha adadta ash-sha'ba at-tayyib al-araq. Mama ni chuo bwana, mama ni chuo. Ukimwandaa umeandaa taifa teule makini. Mama huyu alikuwa ni mama kweli aliyejua wajibu wake, vipi afanye malezi kwa familia yake, kuanzia mwanawe na familia inayomhusu. Anas kapata mwongozo, Allah ndiyo mwongozaji. Asbabu ya kuongoka bibi huyu bwana Anas ni mama mzazi. Akiwa peke yake, ana mwanawe tu Anas, mumewe kafariki, anaingia mtu Madina, akasema hapana, ameingia kiumbe bora katika ardhi hii, Mwenye elimu zote, mwenye maslaha makubwa ya binadamu. Mwanangu, pamoja na unyonge wangu niliokuwa nao na kutoa wakfu, nenda kakae chini ya kiumbe ule khairu khalqillah, uchukue maarifa kwake usome. Kampeleka kwa Mtume, ni wakfu, namleta kwako, huyu abakie huku na asome. Bibi kahiari kuendelea kuwa mnyonge, lakini anataka mwanaye asome, awe mtumishi mzuri wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Naam, Anas kasoma, na katika muhaddithun Anas bin Malik yumo, unamsikia sana Anas bin Malik. Bibi Rumaisa kabakia hana mume, wakatokeza waume wengi sana kuja kwake yeye kwa ajili ya kutaka kumwoa, lakini wengi wanakuja na sura ya uwezo na utajiri mkubwa. Bibi alikuwa ni bibi kawiva imani, kapendeza, ni beautiful one, lakini kila anayekuja anaambia siangalii kipato chako, una mali kiasi gani, nachozingatia mimi wewe vipi unamtambua Mola wako. Akaja Abu Talha, kipindi hicho hajakuwa Muislamu, kamtaka bibi huyu. Aliposikia madai yake, na yeye bwana huyu alikuwa ni anapenda kuwa Muislamu, lakini bado hakuwa na maamuzi. Lakini kitendo cha kumtaka bibi yule na akasikia kinachotakiwa, basi bwana huyu alislimu na kusilimu kwa kweli. Kwa hiyo Bi Rumaisa akaambia, Islamu kama mahari, kusilimu kwako wewe ndio mahari yangu, utajiri wako ulikuwa nao mimi si kitu, nachoangalia ukisilimu tu ndio mahari yangu, basi sitaki chochote. Abu Talha akasilimu, akamuoa bibi huyu, na mtoto aliyopata mwanzo Abu Talha alifeli katika imani, bibi akapasi katika imani, kafariki. Bibi akafanya yale anayefanya mume na mke, wakati mwanae kafariki, akamhifadhi, akamkosha. Anakuja ambiwa mume mwisho wa usiku, mume anasikitika na sauti kali na malalamiko, we bibi katili sana wewe, nimefanya ya kufanya, mwanangu amefariki. Hatimaye anakwenda kushtaki kwa Mtume, anashtaki, akamwambia Abu Talha, arastum laila? Akasema ndiyo. Barakallahu fi lailatikum, Allah ubariki usiku wenu. Kafa yule, akazaliwa mwingine, na kweli baraka ilitokea. Mashaallah, mtoto alitokea, kafanya kazi, kahifadhi Qurani, mambo mengi ya kheri, baraka, dua ya mtume hiyo. Islamu, hasa vijana, tunahitaji taifa madhubuti la Kiislamu, lakini chagua nani unaishi naye. Mtume katuambia takhayyaru linutfafikum, takhayyaru linutfafikum, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu. Tunahitaji watu makini katika ulimwengu huu. Akasema iyyakum wal khadra'u diman, tahadharini sana na mti mzuri unaota jani. Iyyakum wa khadra'u diman, tahadharini sana na mti mzuri lakini unaota jani. Akauliza, wama khadra'u diman ya Rasulullah, nini maana khadra'u diman ya Rasulullah? Akasema almar'atu alhasana, umemwona mwanamke mzuri sana lakini fi manba'ati su, huyo ametoka katika eneo silo, mazingira yake sio. Yeye umemwona kwa appearance mzuri, lakini mazingira yake sio. Tahadhari na mazingira haya. Kwa tahadharisha Mtume Muhammad salama, kwa sababu ya ubora ya kupata wake kama hawa na thamani katika maisha tuliokuwa nayo. Anas tunamzungumzia hivi sasa, anatupa taarifa za ndani akiwa miongoni mwa waliokuwa ndani kabisa katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha Anas bin Malik yaqulu lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasul sallallahu al-Madina. Angalia, ilipokuwa ile siku ambayo Mtume aliingia katika mji wa Madina, adhaa minha kullu shay, kilitoa nuru katika mji wa Madina kila kitu.
Adaa minha kullu shay'in, kila kitu katika mji wa Madina kilitoa nuru, kiling'ara siku alipoingia. Falamma kana al-yawmu alladhi mata fihi, sasa siku ambayo yeye mtume alikufa katika siku hiyo, adhlama minha kullu shay, basi kila kitu kiliingia kiza. Siku alipoingia nuru, siku alipokufa kila kitu kiliingia kiza. Anasema wama nafadhna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidiya wa inna fi dafnihi, hatukuinua kwa Mtume salama mikono na tukiwa sisi katika kumzika, hata ankarna qulubana, mpaka tukapingana na nyoyo zetu. Yani hatuwezi, nyoyo hazitaki, lakini ilibidi tupingane nazo. Mji umeingia kiza, mazingira tete. Wama nafadhna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidiya, hatukuinua kwa mjumbe wa Allah mikono wakati sisi tunamzika. Wa inna fi dafnihi, na sisi tukiwa katika kumzika kwake hatukuna mikono, hata ankarna qulubana, mpaka tukapingana na nyoyo zetu. Yani nyoyo hazitaki, sisi inabidi tutoe tu mikono, lakini nyoyo hazitaki kwa ile mazingira mazito na huzuni ambazo sisi tunazo wakati wa kutawafu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema wa hadha Abu Bakrin, na huyu Abu Bakari yakulu li Umar baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema kumwambia Umar baada ya kufa Mtume Muhammad sallama, intaliq bina ila Ummi Aymana, twende pamoja kwa Ummu Aymana, nazuruha, tukamfanyie ziara, kama kana Rasul sallama yazuruha, kama vile ambavyo Mtume alikuwa akimfanyia ziara, na sisi twende tukamfanyia ziara. Falamma intahaina ilaiha, tulipofika kwa bibi huyu Ummu Ayman, bakat, bibi huyu alilia. Faqala laha Abubakar wa Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakasema kwa bibi huyu, ma yubkiki, kipi kinakuliza Ummu Ayman? Ma inda Allahi khairu rasuli sallallahu alaihi wasallam, huamini bwana kilichokuwa kwa mtume kwa Allah ni bora zaidi kwa mtume salama. Hujui hivyo kwamba huko anakwenda huko anapata kuliko haya na zaidi kuliko haya, huyu juu ya hayo. Faqalat bibi Ummu Ayman akasema, ma abki an la akuna a'lamu anna ma inda Allahi khairu rasuli sallallahu alaihi wasallam, sili mie eti kwamba sitambui ya kwamba kilichokuwa kwa Allah ni bora zaidi kwa mtume wake Muhammad sallama. Walakin abki, lakini mimi nalia, anna alwahya, kwamba wahi qad inqata'a min as-samaa, kuanzia hivi sasa hakuna wahi tena kutoka mbinguni, wahi ushakati kabisa, haupo. Haya ndo mimi yananiliza, si kwamba huyu alikwenda si bora, kaenda bora zaidi, lakini tatizo kwamba kuanzia sasa wahi hakuna tena. Fahayyajatuhuma, bibi huyu sasa hayyajatuhuma, akawachochea ala albukaa, kulia hawa watu wawili. Fajaala yabkiani maaha, sasa Abubakari na Umari na wao kwikwi wakawanalia kama anavyolia Ummu Ayman. Wa hakadha intakalat hadhihi nasamatu tayyiba ila bariha, hivi hivi bwana, roho hii tukufu, roho hii iliyotukuka imeondoka kuelekea kwa muumba wake ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wa baqiya dinullahi fil ardhi, dini ya Allah bado ipo katika ardhi, lakini roho hii tukufu imekwenda kwa muumbaji wake ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu watukufu waumini, huyu ndo mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na huu ndo mwisho wake katika huu ulimwengu tuliokuwa nao. Nini kifuate baada ya hapo? Waislamu waendelee kuishi bila kiongozi au wasubiri tena kiongozi ku raise up kama wanavyosema Mashia? Nini kifanyike? Bila shaka sasa mwongozo wote, kufa kwake dini imebakia, mwongozo upo na.
Namna gani tumpate kiongozi? Narejea tena katika kadhia hii ya kumpata kiongozi, ndiyo khilafu kubwa baina yetu sisi na wale wanasema sisi Mashia. Wao msimamo wao, kiongozi hachaguliwi, kiongozi ana raise up na anakuwa watu wanamtambua kwa huyu ndio kiongozi. Hoja yao ni ipi? Wanasema inna Allaha yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, Allah ndiyo anayeteua mitume katika malaika na katika watu. Sasa hoja hii ukiitazama inapingana na dhana waliokuwa nayo wao, inna Allaha yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi. Mantiki ya aya hii ni kweli, Allah ndo anayeteua wajumbe katika malaika kupeleka ujumbe pahala fulani, lakini Allah ndo anayeteua mitume katika binadamu. Kwa malaika ni wajumbe, ujumbe fulani fikisha pahala fulani, lakini binadamu ni mitume wameteuliwa, rusula. Sasa Qur'ani imeeleza kwamba Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ndo mwisho wa mitume. Utume hauendelei tena, utume ushamaliza, dini haijamaliza, ipo. Kwa hiyo tutapata vipi viongozi kuelekea kwenye dini, kutukuza dini? Taratibu zimewekwa, tutaona sasa. Tunaanza kumwangalia vipi alisimamishwa kwa kiongozi Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Hapa pala nyeti na muhimu sana, Muislamu paelewe, upafahamu, usije ukaghilibiwa na kudanganywa na wale wanaosema sisi Mashia tunakataa uongozi wa Siddiq. Ukirubuniwa hapa ukateleza hapa, ni sehemu ya itikadi, umekula hasara Muislamu. Alfasl alawwal, khilafatu al-khalifa Abi Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu min sana 11 ila 12 hijri. Uongozi wa Khalifa Abu Bakar Allah meradhi kutoka mwaka huo 11 mpaka 12 Hijria. Tamhid, utangulizi katika kuelekea kupewa uongozi Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Lamma u'lina, zama ilipotangazwa, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tuwfiya, mjumbe wa Allah ameshafariki. Jaa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu min as-Sunhi. Abu Bakar alikuwa mbali kidogo kutoka Sunhi, ay al-Awali, makanun qarib min al-Madina, sehemu ipo karibu na mji wa Madina. Sehemu hiyo kuna mke wake aitwa Habiba binti Kharija, alikuwepo huko mke wa Abubakar Siddiq. Kwa alikuwa huko, anakuja zake. Fakashafa an wajhi Rasulillah sallama, akaufungua uso wa Mtume sama wakati amefariki. Faqabbala baina ainaihi, akabusu sehemu iliyokuwa baina ya macho yake mawili, jicho ile sehemu ya katikati akaibusu. Faqabbala baina ainaihi, akabusu sehemu iliyokuwa baina ya macho yake mawili. Waqala, akasema, bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayita, baba yangu na mama yangu wote kwako na watolea kikomboleo. Umekuwa mzuri wewe ukiwa hai na umekufa, yani kote ulivyokuwa unapendeza, umekufa unapendeza. Kapendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni lugha zito alikozungumza Waarabu wakati huo. Bi abi anta ummi tibta hayyan wa mayita. Wa ghatta Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala Rasul sallama, akamfunika Abu Bakr Siddiq Mtume Muhammad sallama, baada ya kumfunua akamfunika. Thumma qama, kisha akasimama. Fasaida almimbara, akapanda membari. Angalia sasa, wote wamechanganyikiwa. Adhlama minha kullu shay, mji umeingia kiza, watu wote tukio hili hawaamini, kila mmoja bado hapana, hapana, hapana. Siddiq sasa alipoona mazingira sio sahihi, hali tete kwa watu, Sasa yeye ameonekana kuwa jasiri, mtu muwafaka wa kusimamia na kuelekeza watu nini cha kufanya. Fasaida almembara, akapanda membari. Membari gani aliyopanda? Membari ile ile alikuwa akipanda Mtume Muhammad. Sasa membara, fasaida almembara, ile akipanda Mtume, sababu alipokufa na membari ni hapo kwa hapo, sio mbali. Na ndio maana unapoiona raudha na membari yake hii alipozikwa ni hapa, baina ya nyumba yake na raudha, baina yake na baina nyumba yake na membari hapa raudha. Kwa fasaida al-membara, akapanda katika membari, faqala, akasema man kana minkum ya'budu Muhammadan, yote katika nyinyi alikuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, basi Nabii Muhammad sasa ashafariki. Kajitoa muhanga kueleza ukweli watu wafahamu, hakuna kudanganyana, hakuna kupwesa. Omari katika watu ambao walikuwa bado hawaamini kabisa, basi miongoni mwa yeye. Waman kana minkum ya'budu Allah, na aliyekuwa miongoni mwenu ambaye anamwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu, Allah ni hai hafi. Kwa lugha nyingine, anamwabudu Allah aendelee kumwabudu Allah. Nabii Muhammad sallallahu ameshafariki. Qala ta'ala, akakamata aya Qur'ani. Baada ya maneno yake hayo, sasa anastashhid kwa aya, yud'im, anatia uzito bil adilla, kwa hoja. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, hakuna jingine. Kad khalat min qabli rusul, imepita kabla yake mitume. Afa imata au kutila, iwapo atakufa au kuuliwa. Inqalabtum ala aqabikum, hivyo nyie mtarudi nyuma ya visigino vyenu, mtaacha haki. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, atakaye geuka nyuma visigino vyake basi hatomdhuru Allah kwa chochote. Wasajizillahu shakirina, na Allah ataendelea kuwalipa wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ali Imran aya nambari 144. Amestashhid maneno yake kwa kauli tukufu ya Allah, imeshasemwa zamani, yaliyotokezea yamo ndani ya Qur'ani. Hofu ya nini? Kubalini hili swala haraka sana, tufanye anayepaswa kufanya kwa hivi sasa. Fanashaja nnasu yabkuna, fanashaja nnasu yabkuna, watu sasa wakawa wanatoa kwikwi, wanachemka kwa kulia. Watu wanachemka kwa kulia kama vile chungu. Neno nashaja, nashaja alqidru, kichungu kinapochochewa kikawa kina chakula ndani ya chungu ile kipata moto kile kinapotokota, na basi ndio mithili ya watu walivyokuwa, wakahemkwa kila mmoja kwa kwikwi na kulia, baada ya taarifa rasmi kutoka na kuelezwa bila kufichwa. Wa kharaja ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi shawari'i, wakatoka masahaba mjumbe Allah majiani, yuraddiduna hadhihi alaya, wakisoma mara kwa mara aya hii. Yaqulu Anas, Anas anasema wa kaannana lam nasma'ha fi illa fi dhalika alwaqti, kana kwamba sisi aya hii hatujapata kuisikia ila siku ile, kana kwamba ndo kwanza inashuka, kumbe aya ipo muda mwingi. Ma anna alqur'ana kad kamala au kad kamula fi zaman Rasulullah, pamoja na kwamba Qur'ani ilikuwa imeshakamilika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma anna alqur'ana qad kamula fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qabla wafati, pamoja na kwamba Qur'ani ilikuwa imeshakamilika katika zama za Mtume sallama na kabla kufa kwake. Wa ma hadha, pamoja na haya yote, fa inna hadhihi alaya, hakika aya hii tukufu, badat, imedhihiri, wa kaannaha jadidatun alayhim, imekuwa kama mpya kwa wao. Kaannahum lam yasma'uha qabla dhalika fi shiddati sadama, kana kwamba wao hawajapata kuisikia aya hiyo kabla ya kifo cha Mtume salama. Nini? Min shiddati sadama, Kutokana na uzito wa ule mshindo wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadama, ule mshindo ule msiba, uzito wake pelekea hayo. Wa hiya khabaru wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, nayo ni taarifa ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqama al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akasema Abbas ibn Abdul Muttalib wa Ali ibn Abi Talib wal Fadl ibn al-Abbas wa akharuna bitaghsili wa takfini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akharuna, wengineo walifanya nini? Walisimama bitaghsili wa takfini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kumkosha na kumtia sanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yusalla alaihi, mpaka akaswaliwa, wa yudfana, na akazikwa, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika lianna al-Abbasa huwa ammu nabii salama, kwani Abbasu yeye ndo alikuwa ni ammi wa Mtume Muhammad salama, wa Aliyan ibnu ammihi, na Ali alikuwa ni ibnu ammi yake, ni mtoto wa ammi yake Mtume salama. Wal Fadl ibnu ammihi, na Fadl ni ibnu ammi, kwa sababu al Fadl ibn Abbas ibnu ammihi. Fakanu hum aula an-nas bi Rasulillah salama, hao walikuwa ni watu stahiki kuliko watu wote kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndo tukio lilohitimisha namna gani azikwe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu waumini, sehemu nyeti na muhimu kuifahamu historically ni kipindi hichi, ili Uislamu wako sawa sawa, uishi kwa itikadi sahihi na ufe kwa itikadi sahihi, usidanganywe, usizombwe. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe na atuwezeshe kuijua haki na kuifuata, na atuwezeshe kujua isiyokuwa haki na kutokuifuata insha Allah taala. Darasa inayofuata kitabu hichi itakuwa sasa rasmi namna gani Abubakar Siddiq alikuwa kiongozi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.